Aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho ambaye ni Mbrazili, tunajua kocha huyu aliweza kutokea kwenye klabu ya Vipers baada ya Simba kuweza kuvutiwa na huduma yake kocha huyo na kuweza kumchukua. Sasa kuna habari ambayo imeweza kuandikwa na sisi hapa tunaenda kukusomea mfuatiliaji wa Home Sport. Kwa sasa Simba inakuna kichwa ikitafuta mbinu za kushuka nazo jijini Cairo, Misri katika mechi ya marudiano ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika baada ya kunyukwa kwa bao moja kwa Mkapa, lakini kocha wa zamani wa timu hiyo ameng'oa mastraika wawili wapya klabu hapo. Simba ilifungwa na Al Hilal weekend iliyopita katika mechi ya mkondo wa kwanza wa robo finali ikiwa ni mara ya kwanza kupoteza nyumbani dhidi ya Al Hilal na sasa italazimika kushinda angalau kuanzia mabao mawili ili irejee rekodi ya mwaka 1974 kwa kuicheza hatua ya nusu fainali. Katika mwaka huo Simba ilikumbana na El Kabuli ya Misri na kufungwa kwa mikwaju ya penati ya 3-0 baada ya kila timu kushinda mechi ya nyumbani, lakini ikirejesha Simba katika kumbukumbu ya mwaka 2003 ilipowavua taji Zamalek kwa penati dhidi ya jijini humo na kutinga makundi. Achana na hilo, kocha wa zamani wa Simba Robertinho alifuatilia mchezo huo juzi na kutamka wazi kipigo kilichosababisha Simba kuweza kupoteza dhidi ya Al Hilal. Robertinho aliweza kuzungumza na kutamka kipigo kilichangiwa zaidi na kukosekana kwa washambuliaji wa kumalizia Al Hilal. Kisha akasema washambuliaji wapya walioanzishwa na benchi Pa Omar Jobe na Fred Michael wanatakiwa kupigiwa chini na klabu hiyo kwani ni usajili wa hasara kwa mnyama. Akizungumza akiwa jijini Rio de Janeiro nchini Brazil, alisema Simba ilicheza vizuri mechi hiyo, lakini eneo la mwisho la umaliziaji liliwaangusha kwa kukosa watu wa mwafaka kwa kumaliza mechi. Robertinho alisema ana shida na mlisi wa kocha benchi na mrithi wake kocha Benchika, kwani mbinu zake zilitiki mbele ya Waarabu, lakini akasema Simba lazima imeze dawa za chungu kwa kuwatema kina Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael walioingizwa kupitia dirisha dogo la usajili iwapo timu hiyo ikitolewa katika michuano ya kombe la CAF. Kocha huyo aliwagomea Al Hilal mara mbili katika mechi za African Football League alisema Simba iliwasajili washambuliaji hao wakubwa kwa kazi hiyo ambayo hata hivyo hawakuweza kuifanya. Niliangalia mechi kwangu niliona Simba ilicheza vizuri. Mpango wa mechi kutoka kwa makocha ulikuwa sahihi, hata wachezaji walijituma vizuri, lakini shida ilishindwa kuamua matokeo yenyewe kwa kukosa watu sahihi katika eneo la ushambuliaji, alisema Robertinho na kuongeza, ukiwa na mtu kama Jean Baleke ni timu isingepoteza nafasi zote zile, hata kama alikuwa sio mshambuliaji mwenye ubora mkubwa. Unaweza kujiuliza wale washambuliaji wapya walikuja kufanya nini wakati mechi kubwa kama ile wanakosa nafasi ya kutumika katika kikosi cha kwanza. Ushauri wangu na wanatakiwa kuachana nao kama Simba itatolewa hapa, kwani hawana maana ya kuwepo wao. Simba ilikuwa na malengo ya kucheza nusu fainali na mpaka sasa unaona njia ni ngumu kufika huko, kwa tayari nafasi ya kukamilisha imeshapotea kwa kutokushinda nyumbani. Pia Robertinho alisema Simba bado na nafasi ya kufanya kitu cha tofauti itakapokwenda Cairo endapo wachezaji watajasisha na kutengeneza nafasi na kuzitumia. Makocha wanaweza kuongea na Kibu Denis na wengine wanatakiwa kutulia, lolote linaweza kutokea. Wakati tunatoka sare hapa Dar es Salaam 2-2, wengine waliona kama tunakwenda kupoteza vibaya ugenini, lakini haikuwa hiyo. Tukakaa chini na kuwapa kazi ngumu na kufunga njia zao, na sisi ndio tulitangulia kuwafunga. Bahati mbaya wakarudisha baadaye na kuisha sare kwa 1-1. Simba inahitaji ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Hilal. Najua Al Hilal ndio mabingwa watetezi ambao wana mataji 11 ya CAF Champions League kwa sasa. Katika mechi ya marudiano itakayopigwa Ijumaa jijini Cairo itakwenda na nusu finali na atakayeshinda atakwenda kukutana na TP Mazembe au Petro Luanda kutoka nchini Angola zilizotoka suluhu jijini Lubumbashi. Kwa msimu minne kati ya mitano iliyopita ambayo Simba imeshiriki michuano ya kimataifa ya CAF, kuanzia timu hii imejikuta ikishindwa kuvuka hatua ya robo finali ikiwemo mara tatu za ligi ya mabingwa Afrika, mara moja ya kombe la shirikisho. Ni mara ya tano kwa timu hiyo kufika hatua hiyo na sasa inasubiri mechi ya marudiano kuona kama itavunja mwiko wa kufuzu nusu fainali kurejea tukio la mwaka 1974 wakati ligi ya mabingwa Afrika ikifahamika kwa jina la klabu bingwa Afrika ilipong'oa Heart Rock ya Ghana kwa mabao 2-1. Katika mechi ya mkondo wa kwanza nyumbani Simba ilitoka suluhu na Ghana na ilipoenda ugenini ikashinda 2-1 na kukutana na hiyo timu ya nchini Misri na kuweza kupiga goli 3 kila mmoja kushinda nyumbani kwa bao 1. Pia aliwahi kufika nusu fainali ya michuano ya kombe la CAF mwaka 1963 kwa kuingoa USM Rec ya Algeria kwa ushindi wa jumla mabao 3-1 katika fainali iliyotoa Atletico Atletico de ya Angola ambao mabao 3-1 kabla ya kuvuka hadi fainali kupoteza mbele ya Stella Abidjan ya Ivory Coast. Ni habari hiyo ambayo inazungumzia kuhusiana na Simba Robertinho kwamba yeye hapendezi na kiwango cha wachezaji wapya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambao wameweza kusajiliwa kina Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael. Kwa kikubwa, mfuatiliaji wetu wa Home Sport TZ, endelea kutufuatilia the Home Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sisi tunakuhakikishia tutakupa habari za michezo ambazo ni za uhakika zaidi, ambazo zitakuwa zinatoka ndani ya vyanzo na baadhi ya watu ambazo wanazungumza. Sisi the Home Sport tutaendelea kukuletea habari hizo. Kwa endelea tu kufuatilia na usisahau kuweka notification on, kwa sababu ukiweka notification on, sisi utakuwa wa kwanza kuweza kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania na utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata habari zetu. Asante kwa kuendelea kuifuatilia the Home Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari hizo za kimichezo. Asante sana.